Upande upi?
Watoto wa kike wakae na mama, mama awaelezee. Watoto wa kiume, mbona mimi Levo nakaa naye, namwambia ndugu yangu, nishaona pua zinaanza kupanuka hizo, zaniletea shida.
Ingawa sasa hivi
Unaweza kumfundisha Levo matumizi ya kondom.
Haya, sikia ushauri sasa huo.
Eh?
Unaweza kumfundisha Levo matumizi ya kondom.
Kiusema kweli kwa sasa hivi nimeshaanza kumfundisha kwa sababu ninavyomuona
Safi.
Ah!
ngoja.
Oh, mbaki mwalimu. Ngoja.
No, takwambia.
Mzazi bora huyu. Ngoja
Hata kwenye
Mimi ni mzazi,
tumsikilize.
kung fu,
Mwalimu gani?
mimi kama mtoto wangu Levo sasa hivi ana miaka 16.
hata mwalimu wa kung fu wage inabidi anajua kung fu
Unaanza kumfundisha?
Nimemfundisha, nimemwambia ndugu yangu usije ukaniletea heka heka hapa ndani.
anatumia huyu.
Nasemaje?
Heka heka ziko za aina hizi mbili.
Msikilize Ricardo.
Narudia tena.
Subirini basi.
Ricardo, ngoja nimalize basi, nimalize hapo nikupe.
Narudia tena. Hiyo ya Levo hiyo.
Heka heka ziko hizi
Mbili.
Mbili.
mbili. Heka heka ya kwanza, yeye kumpa mimba mwanafunzi mwenzake, ujauzito mwanafunzi mwenzake,
Ujauzito yeye.
Heka heka.
ambapo heka heka itanilijia mimi kama baba yake baada ya kuona mtoto wangu, hapana, mtoto wangu anafungwa miaka 30 na kati mimi namtegemea kwa huko mbele.
Kama mzazi utamlea mjukuu. Utamlea.
La pili, kuniletea heka heka ya magonjwa. Sasa bana, magonjwa, maradhi ambayo atakuja kuyapata huko ayalete kwenye familia.
Maradhi, yes.
Nakwambia Momo, mtoto wangu namjua, mimi najua miaka 16 ni miaka ambayo ya heka heka kwa mtoto wa kiume.
Ni balaa.
Heka heka, unamsikia kwanza bezi sasa hivi anaunguruma mzee.
Tisha tisha nini? Chati chati usiku.
Yaani kwanza amekuwa ni mtata paka kwenye mambo ya hela. Hii hela baba, hii hela haitoshi kwa wiki.
Mimi niseme tu, mimi nimwambie Baba Levo neno moja tu Adela.
Haitoshi vipi 30,000?
Mtaani Kwetu.